Yanga walikuwa na tetesi wachezaji 100, mwisho kusajili wachezaji wangapi? Hao Yanga hao walikuwa na tetesi ya wachezaji 100, kusajili sio wachezaji 30. Sasa hivi ndio tumeongezewa 10, 40.
Katua Shalulile.
Katika tetesi ya wachezaji 100 wamesajili wangapi hao Yanga? Kwa sababu katika wachezaji waliozungumziwa tetesi kuhusu Yanga sasa hivi ni mmoja tu ambaye ndio alomsajili Yanga, ambaye kwenye tetesi zao walikuwepo.
Mpaka sasa
Wachezaji 99 uongo. Sababu ngoja tetesi za Yanga wachezaji 100 tetesi wote wanaenda Yanga. Wameenda wote Yanga.
Kina nani? Walikuwa kina nani?
Wengi wengi wamewekwa.
Mmoja wapo.
Kuna wachezaji wengi walikuwa wameweka mule na mpaka sasa hivi tetesi kwao zinaendelea kwamba sijui atasajiliwa nani, atasajiliwa nani.
Kwa sababu bado wanasajili.
Kwa sababu anasajili, lakini sio tetesi, na ikipita tetesi bado na ndo mchezaji asajiliwe, kwa sababu wewe mshabiki umesema Simba. Narudia tena, Simba sio klabu ya kichochoroni.
Tetesi mara nyingi.
Nisikilize dadangu, tetesi itasemwa na watu, si ya mashabiki.
Wachambuzi na
Na ndio maana mchambuzi nani? Mchambuzi kama wewe, kwa sababu uko kazini. Sisi tunazungumzia technical bench la klabu ya Simba.
wale wazandani,
Hamna za ndani zaidi ya technical bench la klabu ya Simba ambayo linaongozwa na mwalimu Steve Barker.
mimi za ndani.
Wengine wote vibaka. Nisikilize nikwambie dada, sikilize nikwambie dada. Wengine vibaka. Simba taasisi yetu inavyoongozwa, wachezaji wanahusika na benchi la ufundi ambalo linaongozwa na mwalimu Steve Barker na kamati yake tendaji. Kiongozi gani wa Simba kaandika tetesi?
Okay.
Kocha gani wa Simba kwenye benchi la ufundi kaandika tetesi? Wengine vibaka wa taarifa, wanataka taarifa ili watu wafanye biashara. Sisi hatufanyi biashara na vibaka. Dada, sisi tunasajili wachezaji kutokana na matakwa ya mwalimu Steve Barker. Lini Steve Barker akasema anamtaka Peter Shalulile? Nipe clip yake. Au usicheke. Sisi hatutaki tetesi. Sisi tunafuata rekodi ya mwalimu Steve Barker alichopendekeza.
Basi
Leo ngoja, mashabiki wanamtaka Shabani, mwalimu hamtaki. Haya, mtafanyaje?
Na mimi ambazo ninazo za ndani kabisa ni kwamba Simba matajiri wanataka kuuzima usajili, kwa maana wanataka kuchukua mchezaji mkubwa zaidi ya Peter Shalulile kuwazima midomo.
Sasa hiyo sasa ndio mipango ya mwalimu sasa. Sio kuwazima midomo. Mwalimu Steve Barker amependekeza. Nisikilize dada.
Lakini hizi pengine
Hatusajili kwa kumzima mtu mdomo. Kwanza badilisha kauli.
siasa.
Sisi hatusajili kwa sababu ya uchaguzi. Sisi hatusajili kwa sababu ya kuwafurahisha watu wachache. Sisi tunasajili kwa kufurahisha Afrika. Ndio maana klabu yetu ilienda mpaka namba 5 katika ubora wa vilabu Afrika. Sio kwa sababu mtu kampendekeza shoga yake.
Ama ule usajili ambao mashabiki wanakuwa wanamtaka mchezaji fulani, basi
Hatukatai kwamba mashabiki wana nafasi yao. Nafasi ya mashabiki ni uwanjani kushangilia.
Ndio wanatakiwa kutendewa haki.
Tekniko za kimpira zinahitajika kwa mwalimu. Mwalimu anafanya hesabu. Ukitaka kujua kwamba mashabiki kwamba wanabadilika muda huo huo. Mchezaji akikosea wanamzomea, dakika ile ile akipatia wanamshangilia. Sasa wewe ndo kiongozi au ndo kocha, umesikiliza ameshakwambia bwana kamsajili Musa yule mshabiki huyo. Haya, na mshabiki mwingine msajili Bakari, wote msajili nani? Mwalimu anapendekeza wachezaji ambao wanajua hawa watanisaidia katika majukumu yangu. Ndio maana tumeona mashabiki wa Simba wengi tulikuwa tunataka Nabi Kamara abaki, kabaki.
Mlikuwa mnahitaji
Nabi Kamara abaki. Hivi nani ambaye kapenda yule Nabi Kamara kuondoka? Nani kapenda yule Pinpin Kamara kuondoka?
mifumo imemkataa.
Umekubali eh? Sasa ndo hapo sasa ndo maana tunasema technical bench na ndo linalohusika. Tuzungumze kimpira kama kiuchawa sasa. Mimi Shabani, mimi nazungumza kiuchawa sasa kishabiki. Au sio bwana? Namtaka Simba waende kumsajili Cristiano Ronaldo.
Mnamtaka Fei bwana.
Mimi sijui kama mwalimu kapendekeza Feisal Salum Abdallah, Simba watasajili, watakaa chini na timu yake watazungumza, wakikubaliana watasajili. Shabani hawezi kupendekeza mchezaji gani aende kusajiliwa. Yeye atasema tu kwamba mimi angekuwa mchezaji fulani ninge fulani.
Haya.
Ndio kama unavyoona.
Nikukumbushe kauli moja.
Ibrahim Doumbia. Ibrahim Doumbia. Kuna mshabiki gani wa Simba kapendekeza asajiliwe?
Labda mimi nikukumbushe kauli moja ya Jeurit.
Nikumbushe.
Alisema kwamba kila msimu atakuwa akisajili mchezaji yule ambaye mashabiki wanamhitaji na si kocha.
Mwisho wa siku, Jayrutty kasajili mchezaji wa mashabiki au alopendekeza mwalimu?
Alitaka aliyempendekeza mwalimu, lakini ni kama kashindwa kwa namna fulani.
Sikiliza dadangu, dada nisikilize nikwambie kitu.
Tunaona.
Jayrutty alisema kwamba Anahitaji mchezaji ambaye wanampendekeza mashabiki.
Ndio.
Jayrutty ni maandalizi yanaenda vizuri, maandalizi yanaenda vizuri. Nadhani viongozi wetu wameandaa kila kitu sababu shughuli ya Simba Sports Club na wadhamini wetu, maandalizi yetu yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani wale wote waliolipia gharama zao, then kesho safari watapewa utaratibu kwamba saa ngapi tunaenda kukutana wapi, then kuelekea Ngorongoro. Lakini nia na madhumuni ya kwenda Ngorongoro ni kwenda kuzindua wiki ya Simba Day pamoja na kuzindua jezi yetu yenye quality bora kutoka kwa mzabuni wetu Jayrutty. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri.
Simba Day huambatana pamoja na kutambulisha wachezaji ambao ni wamesajiliwa kwa maana ya wageni ambao wataanza msimu mpya wa 2026 2027 ndani ya viunga vya Wekundu wa Msimbazi. Lakini sisi tumeanza kuwaona wakiwa kule nchini Rwanda kwenye michuano ya CECAFA na baadhi tunawaona hivi sasa na tayari wamekwisha kuanza kujadiliwa. Moja wapo ni kiwango cha Ibrahim Doumbia. Umeshuhudia Simba yako, pengine unauzungumziaje usajili huu na kipimo kile cha CECAFA kinafaa kwa mchezaji huyu?
Wachezaji wetu wote wazuri. Mimi labda ni watoe hofu wana Simba. Wachezaji wetu wote wazuri. Mwalimu ameenda kwenye mashindano ya Kagame, ni kama sehemu ya safari yetu ya maandalizi ya timu yetu ya 26 27 kwenye mashindano ya ligi pamoja na Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo kule tuko kwenye pre-season. Pre-season maana yake unapocheza mechi au unapoandaa kikosi chako lazima ujue wachezaji wale watakusaidia kwenye nafasi gani. Ndio maana leo tunaona mwalimu wetu anaandaa wachezaji kwenye nafasi tofauti. Tumeona mechi ya kwanza Vedastus kacheza na Mligo beki ya kati, lakini kuna mabadiliko yamefanyika. Jana tumeona Shomari Kapombe kacheza na Vedastus. Sio kama wachezaji wengine hawapo, wapo, lakini mwalimu anatengeneza kikosi chake na anaandaa vijana ambao wanajua jeshi lake lile ndio la 26 27 litakalopambana kwenye ligi ya Tanzania bara pamoja na mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo
Jana kapigwa mawe na mmoja ya mchezaji pia anayeonekana ni Rastaman fulani.
Simba wachezaji waliosajiliwa mpaka leo, waliosajiliwa wachezaji wageni wazawa watatu na wachezaji wa kigeni watatu.
Wametambulishwa.
Sasa kama kuna mwingine mnamuona anacheza, sababu yale mashindano haya ni mashindano ambayo mchezaji yote anaweza akacheza hata kama simsajili. Lakini wachezaji ambao wako kwenye ratiba na program ya klabu yetu ya Simba ya usajili wa 26 27 ni wachezaji sita, wa kigeni watatu na wachezaji wa nje watatu. Kwa hiyo wachezaji waliosajiliwa wote, hamna mchezaji hata mmoja ambaye uwezo wake mimi haujaniridhisha, niseme ukweli. Wachezaji wetu wote bora, lakini si mashabiki labda tuko tofauti. Mashabiki wa klabu ya Simba wanataka kikombe. Mwalimu anaandaa timu jamani. Mwalimu ameenda Rwanda kama pre-season. Mashindano ya Kagame yameingia tu katikati. Kwa hiyo yeye ameenda kule kama mashindano, kama kwenye maandalizi ya timu yake. Kwa hiyo kinachotokea, hata kama sio mashabiki hatupendi, hata na yeye tumeona kuna vitu hapendi, lakini anaandaa kikosi chake cha kupambana na ligi pamoja na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu wachezaji waliosajiliwa wote ni bora, hamna hata mchezaji mmoja ambaye namuona sio bora kwetu.
Kwa hiyo waache maneno.
Wachezaji wote bora. Ujue sisi Simba tushaingia na propaganda za watu wengine wa pembeni.
Ama game ambazo wanakutana nazo kule ni ngumu zaidi kulinganisha na wale
Hakuna mechi ngumu. Wale zidi sipungue wale yani wanacheza rafu tu. Sababu tumeona wa Somali wamecheza step ile ile, tumeona wa Sudani jana wanacheza wachezaji wanawakamia vurugu moja kwa moja. Kumbe si tuko kwenye harakati za kuandaa timu yetu. Sasa kama kuna mtu mwingine tena anasema wachezaji hajaridhika nao, hakuna wachezaji wa Simba wanaosajiliwa mshabiki kila mshabiki akaridhika nao. Hakuna. Hata maisha yako wewe kuna mwingine aliziki nayo, lakini wewe mwenyewe unaridhika nayo. Kwa hiyo haiwezekani yani binadamu wote wapende usajili wetu, sio kweli. Ila wachezaji wetu watakuja kuonekana kwenye ligi pamoja na klabu bingwa. Hapo sasa ndio tutakapojua kama wachezaji hawa tunawahukumu kwenye mazingira gani. Lakini mimi kwa leo niseme maingizo ya wachezaji sita walioingia wote wameenda kufanya vizuri na mimi sina hofu na hilo.
Aha. Shabani, baada ya usajili wa Peter Shalulile, wengi hawakutarajia kumuona katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini ikasemekana baada ya kutua Jangwani, ikasemekana mabosi wa Simba ni kama wamekasirika na wameweka kikao kikali kwa ajili ya kuweza kuzima usajili huu wa Young Africans.
Peter Shalulile ni alikuwa mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Amecheza kwa ubora wake kwa miaka aliocheza.
Na alihusishwa sana nanyi.
Na hapana, maneno ya mashabiki ndio yale nilokuambia, narudi nyuma kwamba mshabiki anataka anachosema yeye basi na ndio watu wafanye.
Simba ni taasisi na ina benchi la ufundi.
Tetesi.
Kama ingekuwa kila mtu anasema mtu anayemtaka, basi hata mimi ningeenda kumpeleka mdogo wangu akacheze Simba.
Tetesi zikisema kwa maana lisemwalo lipo Shabani.
Yanga.